Sasa mwanangu, mbona hutaki kuongea na mimi? Kwa nini hutaki kufungua macho yako? Unajua mimi mama yako nakupenda. Sasa mbona hutaki kufumbua macho yako? Mbona hutaki kuongea? Niongeleshe basi kipenzi changu. Mwanangu, sasa mbona ufumbue macho yako? Sasa mbona hutaki kuniongelesha? Mimi nakupenda mtoto wangu. Wewe ni zawadi iliyotoka kwa Mungu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Siwezi kukuacha. Niambie unataka nini, niambie. Basi nitakupeleka sehemu, nitakununulia popcorn, nitakununulia chipsi, ule ushibe, sawa? Hey, kumbe unapenda popcorn. Mbona umesikia popcorn umecheka? Nakupenda mwanangu.
Maskini ya Mungu, kumbe tunaopitia haya maisha tupo wengi. Sasa huyu mama anaongea peke yake. Sasa nataka awe mama yangu. Kwa sasa atakuwa mama yangu. Mwenyezi Mungu, naomba umsaidie huyu mama apate mtoto naye apate kukaa na mtoto wake kwa furaha. Mwenyezi Mungu nakuomba. Kwa sasa huyu sasa ndo mama yangu. Nakupenda sana.
Hodi. Mama.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Nzuri, kwema.
Kwema za huko kwenu?
Nzuri kabisa mama.
Karibu.
Asante. Maana nimekuja nipo haraka kidogo. Japokuwa swala ambalo tunatakiwa tulizungumzie kidogo lina uzito, lakini kwa sababu ya kazi zangu nimeziacha ziko ovyo kule. Inabidi nifanye haraka tu. Lakini mama, kuna siku nimekuja hapa nimekukukosa. Kwa bahati mbaya sikukukuta. Nilimkuta Mama Kamila, nikaongea naye, nafikiri ujumbe wangu uliupata. Nilimwambia kuhusu kurudi kwa mumewe. Lakini alionekana hakunielewa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama, jaribu kumshawishi mwanao arudi kwa mumewe. Kwa sababu shemeji, yani kadri siku zinavyoenda hali yake inazidi kuzoofika na kuwa mbaya sana. Unaweza ukashangaa akajizuru, akanywa hata sumu, akajinyonga. Chanzo itakuwa ni Mama Kamila.
Sikiliza kijana. Mama Kamila nimemwambia habari za baba Kamila, hataki hata kuzisikia. Kamwe kamwe sitaki kusikia habari za baba Kamila, anasema hivyo. Sasa basi inafikia mahala hadi anasema kama vipi mama, nenda ukanikaimu mimi pale ile nafasi, kama unaona mimi kuzuri kule. Kama ungekuwa wewe ungeweza. Hauoni matusi kikwetu hiyo? Ha?
Sawa, lakini yule pale ni mwanao. Yaani unawezaje kumruhusu akaongea maneno kama hayo mbele yako? Alafu yule pale mwanao unaweza ukamkanya kwa chochote kile. Vyovyote unaweza ukamkanya. Sasa yule pale ni mke halali kabisa. Ni mke wa ndoa wa Baba Kamila. Leo hii anakuja anarudi nyumbani unampokea bila sheria yoyote kufuata. Sasa baadaye yule pale akijizuru akafa, hiyo kesi itakuwa ya nani? Chanzo si itakuwa yeye Mama Kamila?
Mwanangu, Mama Kamila inaonekana kamfika hapa baba Kamila. Maana nimeongea kadri ya kuongea. Nimemaliza kila aina ya vina na mistari, lakini alielewi. Kwa hiyo cha msingi mwanangu, wewe mwanangu, ukipata matatizo mimi ni wajibu wangu kukusaidia. Na hata Mama Kamila Wajibu wangu mimi kumsaidia endapo anapata matatizo. Kwa hiyo siwezi kuwatupa. Na kama ukiona kuja hapa kwa stori za baba Kamila na mama Kamila, mimi sitaki. Kwa heri.
Odi humu ndani. Odi! Odi humu ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu jirani.
Nimeshakaribia. Nimekuja kuongea nawe kijagula usiokuwa na haya wala kujua vibaya. Yaani mimi natoka kwangu na kuja kuambia taarifa kuhusu mwanao Zuhura, anamzulisha mwanangu mchana kutwa, anamtoa akili mwanangu ashindwa kufanya kazi, ukalipokea tu kama kawaida sana. Kama vile unalijua sana. Alafu kumbe una michezo michafu, unafundisha mwanao Zuhura wanga. Zuhura mchukua mwanangu kiakili mpaka amefikia sehemu amekuwa akili hana kama taila. Mama, naomba umwachie mwanangu. Wewe ni mwanga, unafundisha mpaka mwanao Zuhura ni wanga. Dada, naomba samahani. Yule alikuwa kula nyumbani sio Hawa wangu, namjua mimi, Hawa yuko ndani kwako. Naomba mtoe Hawa wangu.
Ingia ndani kamchukua.
Nadhani umenisikia. Naomba mtoe mwanangu ndani. Aliyoko nyumbani sio mwanangu ninayemjua mimi, mtoe mwanangu ndani.
Ina maana mpaka umetoka kule na biskuti zako mpaka hapa ulikuwa na uhakika na unasema. Basi kama una uhakika nalo, ingia ndani kamchukue. Hapo nilipomweka, si unapajua? Ulijuaje kama mwanao yuko ndani? Pita kamchukue, la usinijazie watu.
Mungu, kwa nini mimi kila siku sina sehemu ya kukaa? Kila sehemu unapoenda naambiwa mimi mwizi. Baba sasa hivi afanye mambo yake, nitaenda kuishi wapi? Sina sehemu ya kuishi mimi. Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe sehemu sahihi ya kuishi mimi. Sina sehemu ya kuishi, kila ninapoenda nafukuzwa, sielewi hapa naenda wapi, ni sehemu gani sahihi inanibidi niende nikakae, ni sehemu gani sahihi? Mungu, naomba unionyeshe.
Sehemu sahihi ni kwangu mimi. Wewe ni mwanangu.
Wewe ni mama yangu kweli?
Kuanzia leo nitaishi utapokuwa unaishi wewe. Maisha yako ndio yatakuwa maisha yangu. Kila utakapokwenda mimi nitakuwa karibu yako. Naomba tuondoke.
Imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya shida.
Najua ulikomweka.
Hapana mama Hawa. Hilo unalosema nadhani si una uhakika nalo, kamchukue mwanao. Na kama huna, tafadhali tena unisikilize kwa makini. Kabla sijaifumbua siri yako. Makini kuna hawa nani sijui mwanangu nani mwanangu ona mtoto. Siri ya mwanao naijua mimi, na kama unataka jeuri nitakudhalilisha muda si mrefu. Ndio.
Kumbe michezo ni unayo mpaka unajua sio mwanangu, si ndio?
Au nipige kelele nitangazie umati.
Mtoe mwanangu. Majirani njoo muone mwanga, mtoe mwanangu. Sio nielewa, mtoe mwanangu. Watu watajua leo kama ndio mwanga unaharibu watoto mtaani hapo. Mtoe mwanangu.
Sasa mimi ndio biki jasho.
Unanielewa?
Kama kaonda kutoa jasho.
Mwanao hapa hayupo na unaweza kuondoka.
Dada, wewe sikiza vizuri. Naomba mtoe mwanangu. Naomba nitoe mwanangu niondoke naye. Yule nyumbani sio hawa namjua mimi, sio mwanangu mimi. Naomba mtoe ndani. Wewe kama sikula kutoa watu, mtoe mwanangu ndani.
Kamchukue. Nishakwambia ondoka, na kama unakumbuka mchukue, huna.
Sasa naondoka. Utakuta jambo. Wewe unajikaza eh? Ujifanye hujui ulichokifanya. Sasa utaona. Na kaa nalo lichukue hiyo.
Yaani wewe sasa unifundishe mimi kijasho. Unanijua vizuri au unanisikia? Jaribu uone. Bala yake utalijua kama mimi nani.
Shoga yangu sasa hivi
Sijaziandika.
mbona hivi jamani? Sasa nikae vizuri. Mimi kilichonileta kwa shoga yangu ni kitu kimoja tu. Nimekuja kwa lengo la kuomba wewe msamaha. Maana huko siwezi kuishi bila Fatuma. Nishazoea tukienda gegeni Fatuma, tukienda wapi Fatuma, sijui wapi Fatuma. Chengine kilichonitokea huko Fatuma. Acha nimekutana na kitu huko kizito. Nimekutana na mtoto wanasemaga mchawi mchawi. Nikajifaa kurupoka. Umbea wote koma. Akanitisha yule mtoto. Unajua amenitisha na kuiweka kayuka juu. Yaani ninaogopa, yaani hapa naongea naye lakini hapa ninaogopa hatari. Hata sijui nafanyaje. Na mimi shauri yaani ndo siwezi, nimekaa yaani nimewaza nimewazua. Nikasema aka siwezi kuishi bila Fatuma mimi. Kwa hiyo tu nikampe shoga yangu msamaha, niende hata akanitoa mawazo, yaani mawazo moja mbili tatu.
Yaani iko hivi. Kama siku hujanielewa vizuri. Yaani mimi na wewe hatuwezi kukaa sehemu moja tukaongea. Hiyo ukae ukijua. Na mimi nikishaamua langu nimeamua. Nimesema sitaki kuongea na wewe, sitaki kushirikiana nawe chochote.
Fatuma wewe. Ndio amekuwa hayo.
Yamekuwa yale. Nikikaa inuka. Ukinikuta sehemu nipishe. Uwezi nitakupisha mimi, sawa? Ila kurudi shoga na wewe hapana.
Ndio naongumu kiasi hicho kama roho ya paka. Sikudhania kwa kweli. Yaani sikudhania kabisa. Wewe Fatuma wewe. Yaani nimekwambia, yaani naomba unisamehe, siwezi kuishi bila Fatuma. Au ndo kosa tu ndio, yaani siwezi kuishi bila wewe jamani, naomba nisamehe mimi. Yaani mimi nimejua nakosea, nimekosea ndugu yangu. Ila mimi sikuwa yaani kwamba nimeenda kwamba kule nimeongea, yaani sikuwa naongea kwamba kwa nia ya umbea. Mimi nimefikisha tu kwamba yaani kama ujue, yaani kama taarifa. Ila sikuwa kwamba yaani nimekuja pale umbea lakini
Fanya mpango uondoke.
Sawa.
Ondoka.
Sio uanze hii zilizogandaganda hizo.
Hizi tena sio hizi ndo zikae juu kwa sababu zimeganda sana.
Haya.
Ne mama tena kujifanya unajua biashara. Lakini mama, yani hii biashara nafanya kwa sababu sasa mimi ndo baba, mimi ndo mama. Mwanangu sasa hivi baba hana, mimi ndo baba, ndo mama.
Sawa mwanangu, kuwa na amani. Ili mradi Kamila apate kukua. Kikubwa kujibidiisha na kuomba Mungu anipe uhai mrefu mimi mama yako ili niweze kukusaidia pale mnapokuwa na matatizo. Sawa mwanangu eh?
Sipokuombea wewe mama yangu hai, nitamwombea nani tena? Na kati wewe ndo nguzo yangu jamani.
Ila mwanangu, usije tena ukarudia makosa, kwa sababu ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi tena hakuna ujinga. Kuwa na amani mwanangu.
Hii nilikuwekea wewe hapa. Mbona hata kujaja ja.
Okay. Kwambia imeganda sana.
Unyokoshe po. Sio unapenda zile za barafu barafu.
Imeganda ganda hiyo. Ipungue kidogo iwe laini laini.
Nilikuwekea nikajua.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Haya, na wewe mwenzetu ni nani?
Mimi ni Naila.
Mbona upo hapa?
Nipo na mama yangu.
Kwa mama yako ndani?
Ndio.
Kumbe huko kuna mama na mwenye nyumba asijue. Mama yako ni nani?
Anaishi humu.
Uwe mtoto. Naomba usinitanie tafadhali. Humu ndani hatujawahi kuwa na mtoto. Sawa? Humu ndani hatujawahi kuwa na mtoto zaidi ya mtoto wetu mdoli tu. Kwa hiyo wewe mtoto wa mwizi. Wewe mwizi umejitoa huko umekuja kujiweka hapa. Naomba uondoke.
Mimi nimekuja tu kwa wema.
Yaani wifi yangu ana shida kweli. Yaani mtu kakuokota huko anakuamini na kuacha hapa. Si ndio wezi nyinyi na usema huo?
Basi usubiri kwanza kidogo nije mama aje nimuage.
Wewe mtoto mimi sikuelewi kwa kweli. Mimi nikuombe tu unyanyuke uondoke zako. Tena sasa hivi.
Lakini mimi nipo na mama yangu.
Mimi humo nimekujibu humo hakuna mama anayeitwa mama.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.